Ni kuwa ndani ya Yesu, Yesu ndani yako.
Hallelujah.
Na hiyo tu ndio itakayokuwezesha kuyaona yale ninayoyasema hapa yakitendeka. Vinginevyo utakuwa unakuja unatiwa tu moyo, inakuwa kama ni hadithi hivi kwamba wanasemaga hivi kwamba kanisa hili wanahubiriki hivi, lakini mbona yatendeki kwangu? Ukiapply kwenye maisha ya kawaida ndipo utakapoona ukuu wa Mungu. Bwana Yesu. Yesu halali, hata kama wataona kabisa kwamba mtafeli, lakini Yesu hajawahi feli. Listen up. Kuna siku nikawa namwambia mtu, nikamwambia, ona sasa mchungaji wao amefariki, what are they going to do? Watafanya nini? Nikamwambia sio mjinga, Bishop alikuwa baba yangu pia rafiki yangu. Kama angelikuwa anatumia uchawi tungepata shida sana, kwa sababu hatujui dawa alitoa wapi. Haleluya. Hatujui kizizi alikitoa wapi. Lakini kwa sababu nilikuwa namuona namuomba Mungu, na mimi nikamwomba Mungu wake. Na sisi, na wewe umuombe Mungu, na wewe umuombe Mungu wako, na wewe umuombe Mungu, atakuonekania, ataonekana kwa ukubwa, kwa sababu ni mwaminifu, kwa sababu ni mkubwa, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa. Kanuni ni moja tu, kanuni ni moja tu, Yesu ndani yangu, mimi ndani ya Yesu. Utapita kwa mapana, hautaogopa, hautaogopa. Yeah. He will not fail us. Mungu hawezi kutuangusha kwa sababu tunamwomba Mungu ambaye anajitegemea, anajisimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani sio tindika, si imani ya, ni imani, sio imani, sio na majaribu. Majaribu lazima yakupate, lazima yakupate. Sasa yakikupata majaribu, sio kwamba ndo unaanguka, sio kwamba ndo unaacha imani, sio kwamba ndo unamwacha Yesu. Ukimjua Yesu aliyekuokoa vyema, utasimama. Utasimama kwa ushindi, utasimama kwa madaha, utasimama ukimshuhudia kwa ujasiri. Ya, utasimama ukimshuhudia kwa ujasiri. Utasimama kwa ujasiri sana. Tatizo likija, wewe liambie tatizo jinsi gani Mungu wako alivyo mkubwa. Wewe liambie tu jinsi gani Mungu alivyo mkubwa. Leo nilikuwa naongea na dada yangu mkubwa. Nikamwambia sikilizeni nyie. Mnalumbana lumbana sana. Baba yako tena nimuuliza, una mashaka na Mungu wa baba yako? Nikasema usipokuwa makini utapotea vibaya. Jitahidi kuombea. Siwezi kaombea kanisa nikaombea na nyie. Wakati nyie mmetoka magotini mwake. Kila mmoja, maana bishop akasema watoto wangu wa mwili sina haja nao, wameshakuwa. Lakini kanisa kwa nafsi ambazo tutatolea hesabu ndio za muhimu sana.
Amen.
Kila mmoja asimame kwa miguu yake.
Amen.
Kila mmoja asimame kwa miguu yake. Sio muda wa kubembeleza eti uombe. Sio muda wa kuambiwa fanya kitu fulani. Lazima ujue nafasi yako ni ipi. Usimame kwa miguu yako. Saa mbaya, tuko saa ya jioni.